Katika mitandao mbalimbali ya kijamii zimeonekana video kadhaa zikionyesha watoa huduma wasio na taaluma ya dawa wakihudumia katika maduka hayo kinyume na miongozo, sheria na taratibu zinazoongoza biashara ya maduka ya dawa nchini. Chama cha Wafamasia Tanzania tunakemea na kulaani vikali vitendo hivyo, kwani ni hujuma kwa afya za Watanzania. Tunalaani vitendo hivi kwa watoa huduma katika maduka ya dawa au wamiliki wa maduka ya dawa kuajiri watoa huduma wasio na taaluma ya dawa kutoa huduma hizi, jambo ambalo ni hatari kwa afya za Watanzania, kwani dawa ni sumu ambazo zinaweza leta ulemavu wa kudumu ama kupoteza maisha endapo hazitatumiwa kwa usahihi. Msimamo wa Chama cha Wafamasia Tanzania ni kwamba maeneo yote ambayo yanahusika na kutoa huduma za dawa, basi awepo mtaalamu wa huduma za dawa aliyepatiwa mafunzo kwa mujibu wa sheria za nchi. Tunaelekeza hatua kali za kisheria kwa kufuata sheria ya usimamizi wa maduka ya dawa iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifuatwe. Maeneo yote ambayo yanahusika na kutoa huduma za dawa, basi awepo mtaalamu wa huduma za dawa aliyepatiwa mafunzo kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mimi mwenyewe nimeshaenda kwenye duka moja, nafika dukani pale na mpaka mtoto wangu mdogo, baadaye muuzaji pale anapigia tajiri yake, anamwambia bwana, mtoto huyu nipe dawa, dawa aina gani? Sasa baada ya kupiga simu pale, mimi ilibidi tu niondoke moja kwa moja, nikajua sasa muuzaji huyu hana sifa zozote.
Ukienda pale anakuandikia dawa, haijui dawa yoyote ile, anakutengenezea sumu mwilini na wewe utaichukua kwa sababu utakuwa umemwamini, kwa sababu kaaminishwa na mmiliki kwamba wewe uza hapa, na wewe unayenunua mteja utajua kwamba huyu naye kawekwa hapa kihalali, hutajua kwamba amesoma au hajasoma.
Mfano kama kijijini tuna watu wengine tu wanachoma sindano lakini hawana sifa yoyote, wanasafisha madonda, wanauza dawa lakini hawana sifa ya kutosha. Kwa mfano kama kijijini ni watu wengi tunawaona, tunashuhudia kwa macho yetu.